Mapigo yangu ya moyo yametoka kushoto yamehamia upande wa kulia. Sijui ndio nimechanganyikiwa au la, kwa sababu imani yangu inaniambia kuwa kabla bosi mchawi hajaandaa dongoso na kulituma kwa RK, basi huenda baba mchungaji na mama RK wakafanya maombi mazito na hatimaye Mungu akasikia kilio chao na papo hapo akamsaidia RK na kuweza kupata kumbukumbu za kufika nyumbani kwa mama yake. Na kama itakuwa hivyo, hakika bosi mchawi atajuta, atatafuna kokoto kutuliza maumivu ya kichapo cha Mungu. And niseme tu, in Jesus name, kila kitu kitakuwa sawa kwa RK. Amen. Ila kuna swali naomba nikuulize wewe mwanafamilia wa Kibox Media. Hivi kwa nini hatumjui mme wa mama RK, yani ni baba yake na RK? Na sio huyo tu, bali baba mchungaji, mkewe yupo wapi? Maana upande wa Malkia huenda mumewe walimkunywa supu kuzimu. Je, mama RK na mchungaji wao vipi? Aya, hebu nijuze kupitia comment section hapo chini, tupeane idea mbili tatu, and hiyo itakuwa ni review yetu ya kwanza katika prediction yetu ya leo. Na prediction ya pili ya review yetu siku ya leo ni kwamba huyu mwamba aliyejifanya mbabe, Mr. Misuli, kwa kuja kumtisha bosi mchawi, kwa kweli ameingia mlango wa Jahannam, na kwa sababu sidhani kama bosi mchawi kafurahishwa na kufokewa ovyo, na kwa tafsiri hiyo huyu jamaa safari yake ya kumpenda mrembo wake inaweza kuishia ukingoni. Lazima bosi mchawi ampe dongoso zito, tena sio dongoso la kawaida, ili ajifunze kuwa na heshima kwenye ofisi za watu, kwa sababu pale ofisini alimstai tu na kutaka amfungulie mlango, lakini alikuwa na uwezo hata kutokuitika na kuonyesha kwamba mle ndani kuna mtu wa aina yeyote, isipokuwa tu labda ujio wa RK ungeweza kumgundulisha bosi kuwa alikuwa hana nia ya kumfungulia. Haya, prediction review yetu ya tatu, tumemwona Malkia akimpa bosi mchawi maelekezo mazito juu ya kukaa na RK bega kwa bega ili kumlinda na hatimaye waweze kumuingiza chamani ndani ya chama cha Freemason chenye chapa 666. Ila naomba niwakumbushe kitu. Kazi hii ya kuwashughulikia mama RK na mchungaji wanaifanya watu wengine wawili, kwa maana mkuu wa bosi mchawi na yule mwenzake ambaye walimtembelea mchungaji kijijini, si ndio? So kwa kifupi, anga limechafuka, maana hali ya hewa ni mbaya. Huenda bosi mchawi akapewa kazi ya kufanya usaidizi au kuwa msaidizi juu ya kuyashinda mapambano ya kule kijijini, huku akipewa onyo la kumshughulikia au angalizo la kuhakikisha kwamba anamlinda nani? RK. Haya. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction ya review au tunasema bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Boss Mchawi series ambayo this time inakuwa hot sana. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo yatakuwa miongoni mwa prediction review yetu mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia na kuhakikisha unaenjoy. Basi mara kadha nimekuwa nikikujuza kuwa hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube. Ila kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction ya review zetu hapa Kibox Media, basi punde tu utakapofanikiwa kuitizama huko kwenye akaunti ya Chinga Media na kisha kurejea kwenye review yetu, basi utakuwa na fresh understanding kuhusu kipi kinafanyika Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona tu ngedere wanacheza mdako. But kwa wale ambao tupo sambamba, basi mwendo ni mchwabwino. Bila kupoteza time, muda ni mali. Sasa twende kazi. Prediction review yetu ya 4. Kale kacha urembo ambako kalimrubuni RK na kumfanya anase kwenye mtego wa bosi mchawi, nadhani kameshamaliza kazi yake na sasa kanaendelea na shughuli zake nyingine, kwa maana kwa mujibu wa mkataba ulisemekana kwamba akimaliza kumpa pombe basi dada cha urembo atapewa kibunda na hatimaye mambo yatakuwa yameisha.
Na kwa upande wa mganga fake, mganga fake wetu bwana kapokonya dongoso, maana Malkia alimuonya bosi mchawi kugawagawa hovyo uchawi. So kama amepokonya dongoso, ilikuwaje atokezee kiuchawi hapa mlangoni? Amechukuliwa bangili tuliona, Sasa sijajua. Haya. So far nimependa jinsi ambavyo huyu mwanaume aliyezungumza na mpenzi wake juu ya kumuona akihudhuria katika starehe na kumwambia kwa upole aendelee na kazi hiyo ambayo anaifanya kwa sababu tamaa ya pesa ndiyo kipaumbele chake. Ila wanaume kama hawa bana, ambao unafanya kosa halafu wanaonesha dalili za kukusifia na kutaka uendelee na kazi hiyo ambayo unaifanya, ni wanaume hatari mno, maana hujui anawaza nini. Yani anaweza kukupika na kukuonja supu muda wowote ule, maana hawatabiriki. So inabidi tuwe makini sana na watu kama hawa. Haya, licha ya hayo, nimependa jinsi ambavyo mchungaji amezidi kuwa mfariji wa Mama RK, lakini pia sijapenda huzuni ambayo Mama RK anaipata. Kwa kweli mtoto anauma mno. Then bosi mchawi na mipango yake kwa kweli inakera sana. Yaani siku ambayo dongoso litamrudia, hata kaa kuamini juu ya hayo yote, anaweza jichimbia kaburi kwa meno ajizike mwenyewe. Walahi tena bosi mchawi utajuta nakwambia. Finally nikupe time now uniambie kuhusu mme wa Mama RK na mke wa mchungaji wapo wapi na ni kwa nini hawajaonekana. Basi ujue mambo ni matamu huko yanakokwenda. Hali kadhalika nijuze yapi umeyapenda kupitia prediction review yetu ya leo, na yale ambayo hujavutiwa nayo basi niambie kupitia eneo la comments. Mimi nipo hapa nitakujibu na kulike comment yako. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati mitata au misamiati tata, itakuwa imevuka maadili ya Kibox Media Family. Kwa hiyo au tunasema itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media. So see you until the next time. Ciao.